Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ukiwa unakaribia kuanza Ijumaa hii ya Disemba 27 kwa muda wa siku 7 kwa mikoa ya Iringa, Mbeya na halmashauri ya wilaya Mpwapwa iliyopo mkoani Dodoma, waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric wametajwa kuwa ni watu muhimu katika kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amesema hayo hii leo kwa nyakati tofauti akikagua mwenendo wa mafunzo ya siku mbili ya utendaji wa uboreshaji vituoni kwa manispaa ya Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Kufanya ni muhimu sana kitaifa. Haya ni maandalizi kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani mwezi Oktoba, kwa tarehe ambayo itapangwa. Jukumu mnaloenda kufanya ni muhimu sana, na kwa hivyo mnahitajika kuzingatia kile ambacho mnajifunza hapa leo.
Naye afisa mwandikishaji wa jimbo la Mbeya vijijini Bwana Gideon Mapunda ametoa wito kwa wananchi wenye sifa katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya kujitokeza kwa wingi kwenye vituo 322 vilivyopangwa ili kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Niwaombe na nitoe rai kwa wananchi wote wa halmashauri ya Mbeya au jimbo la Mbeya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuboresha daftari au taarifa zetu, lakini pia kwa wale ambao hawajajiandikisha waende kujiandikisha kuanzia tarehe 27 mwezi wa 12 hadi tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025. Muda ni mchache, tunatakiwa tutumie fursa hiyo azimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Uboreshaji huu utafanyika kwa siku 7 kuanzia Disemba 27, 2024 hadi Januari 2, 2025 na unakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.